Mwalimu wetu sasa sijui niseme honorable doctor, ya kwa sababu kuwa doctor ana hana hapo. Honorable Dr. Mwasaka na Mama Mwasaka, MC wetu Mwalimu Mwaselela. Yaani unaposema MC huu unaweka Mwalimu Mwaselela. Sasa unapoweka MC tu tunajua wale wa mitaani mitaani.
Jamani, nikae kwenye grupu langu. Juma Kiposa, sauti ya tatu, mi sauti ya pili, tumeimba kwaya.
Kaka zetu,
Sijui tuimbe leo. Kali yani.
kaka zangu wale waliotutangulia waliomaliza 1997, 97, 87, kumbe ni mbali kweli.
87 87.
Yaani wote mpaka tumezeeka.
87.
Waliomaliza 86, 88, tuliomaliza hivi sisi
Wale
89.
89 sisi. Kwa kweli mimi binafsi pamoja na wenzangu ninayo furaha kubwa kwanza kuonana na wewe na familia yako. Kama walivyosema wenzangu nisirudie, wakati wanaanza hili kundi ilikuwa kama mzaha mzaha. Hata wakati wanaanza tufanye hivi hivi ilikuwa kama mzaha mzaha. Lakini heshima uliotupatia wewe kwa kutuwezesha kutufikisha hapa tulipo, umefanya kazi kubwa sana. Mimi nimeanza huko Rungwe kazi, nimefanya nikawa afisa taaluma wa wilaya ya Rungwe. Wanyakyusa kama mpo hapa mnisamee. Kwa hiyo hata leo hii nikifika huko Unyakyusani huko nina heshima kubwa sana. Si kwa sababu yoyote ile, ni kwa sababu yako wewe. Ndugu zangu, mimi naijua hata shule aliyoanzia, shule ya Rupata, Rupata Sekondari. Yaani ukienda pale Rupata unafikiria, unakumbuka, unamkumbuka Dr. Ben Mwasaka. Umefanya kazi kubwa sana. Nimekutana na vijana wengi wanaomtaja Dr. Ben Mwasaka, waliomaliza shule sehemu mbalimbali. Kwa wale inawezekana mengine tukawa tunasahau sahau, lakini nijaribu kukumbuka kidogo, kuwakumbusheni kidogo. Dr. Ben Mwasaka amezalisha mtoto ambaye alikuwa daktari wa rais.
Na kwenye grupu yupo.
Na kwenye grupu yupo. Tulikuwa tunamuita Peter Mwalingo.
kwao Nzugwi juu kule.
Mfisi.
Kwa sasa hivi jina mashuhuri Peter Mfisi. Amezalisha rais wa nchi. Nafikiri mnakumbuka huyu rais wa Kongo ambaye sasa hivi Joseph Kabila.
Nakumbuka. Kabila.
Tulikuwa tunamuita Joseph nani sijui pale. Sisi tukiwa form 4, wao walikuwa form 5.
Kabange.
Ndo waanzilishi wa high school.
Joseph Kabange Kabila.
Kabange, ya Kabila. Nikitaka niendelee, mimi nina historia ya watu wengi. Ngoja niishie hapo. Hivi kuzalisha rais sio mchezo. Umefanya kazi kubwa sana. Lakini nimekuja, nimekaa hapa Mbeya sana, ofisi za elimu mkoa. Baada ya hapo nikaondoka, nikaenda huko Kilimanjaro, nikaongoza Wachaga kwa miaka 6. Narejea yale waliosema wenzetu, wenzangu waliotangulia hapa, kwamba ulituachia uadilifu, ulituachia maadili, ulituachia ujasiri. Kwa hiyo unapofika mahali popote pale wala utetereki, unaona watu wa kawaida tu. Viongozi wa siasa, wapo viongozi wa siasa wakubwa sana katika nchi hii. Sasa ukisema Kilimanjaro kule, labda niwaambie na wenzangu, wakati mwingine sisi tunaiga mambo ambayo sio ya kwetu. Ukifika Kilimanjaro kule, kule ndio kwenye upinzani namba 1 katika nchi hii. Lakini hakujawahi tokea vurugu wala maandamano katika ule mji wa Moshi hata siku hii moja. Lakini wale wote top leaders, ukiachana na mmoja tu ambaye amejichomeka, ni wa pale Moshi. Tumekaa nao wale, tumejadili tunafanya nini kwa ajili ya maendeleo, wapo kwa ajili ya maendeleo. Lakini ninampongeza sana popote pale, hata ukikutana naye, nilikutana naye siku nyingi sana dokta, lakini huwa anaongelea maendeleo, anaonyesha dira wapi kwa kuelekea. Mimi nikushukuru sana sana. Labda nikumbuke maneno Machache ambayo tukiwa kule Irambo alikuwa anayazungumza. Alikuwa na neno moja kwa mtu anayeleta mchezo kwa walimu, anakuambia if I give you today even millions of money you can't get a qualified teacher. Sasa mimi ambaye ni mwalimu sasa hivi nayaona kwamba maneno aliyokuwa anayazungumza ni ukweli mtupu, kwamba huwezi ukampata mwalimu wa viwango hata ungekuwa na mamilioni ya pesa. Kumbe kazi ya ualimu ni wito, inatoka ndani. Ndio maana mtu anamfundisha mtu asiyejua chochote kile, alafu anafika kesho kesho kutwa anakuwa mtu mzito, alafu mwisho wa siku anamsahau yule aliyemfundisha, si ndio jamani? Kwa hiyo tukushukuru sana. Lakini pia alikuwa na kitu kimoja, alikuwa hafukuzi mwanafunzi. Mimi nayakumbuka yale maneno, nawakumbuka baadhi ya wenzangu waliotangulia.
Akina Mwaselela waliiba sukari kwenye store.
Waliimbaje? Mbona mimi
Yeah.
Aliwasulubu wakesha wanapata adhabu, lakini hakuwafukuza shule.
Wanapata adhabu. Wapo wengine inawezekana wametangulia, sijui kama wapo. Na wakumbuka kina John Deo, na wakumbuka kina Peter Sosreje yuko Dar es Salaam kule. Siku moja tumekutana, tumeongea sana. Alikuwa nasema nikikufukuza wewe ina maana mimi nimeshindwa, lazima nikubadilishe. Kwa hiyo
Umekuja kama mafuriko hapa.
watu walibadilika. Tumekuwa wengine tulitoka katika familia ambazo hazijui mbele wala nyuma, lakini alitulea. Leo hii tumekuwa viongozi. Mimi nikushukuru sana. Ya kuzungumza naweza nikazungumza hata masaa 5, lakini naomba niishie hapa. Mimi nayeongea naitwa Mwalimu Juma Tukosa. Sasa nikisema Tukosa watu wanafikiri mimi Mswahili. Mimi naitwa Juma Tukosa Mwaigombe. Sasa kina Mwaselela mkilingalinga hapa, mimi hapa ni kwetu. Hii Mbalizi yote, Iwindi, Igale yote hii ni kwetu.
Sasa kweli wakina Mwaigombe weupe hivi hivyo.
Yeah, nyie mnanilindia. Mimi ni afisa elimu wa halmashauri wa wilaya ya Mbozi. Kwa hiyo sasa hivi niko na Wanyia, nilianzia kwa Wanyakyusa, nikaja mkoa wa Mbeya ukiwa nani huko, nikaenda kwa Wachaga, sasa hivi niko hapo Mbozi. Kwa kweli, yani hata nikiwa huko kibali, yani napata kibali sana kwa sababu ya malezi uliyotupatia. Mama, Mungu akubariki sana kwa kazi njema ya kumlea baba yetu. Asanteni sana. Nashukuru sana, naomba kuwasilisha.